Kuhusiana na FVS au imekuja kubadilisha mbadala wa waamuzi. Nipite kwanza na maoni ya wadau hapa. Dickson anasema FVS sio tu itasaidia, ishaanza kusaidia na mpaka sasa hakuna malalamiko tena, hakuna kupendelea. Anaendelea kusema
Malalamiko yapo, hajajua tu. Malalamiko? Watu wanalalamika bwana.
Sawa. Anaendelea kusema mpira uchezwe uwanjani, hakuna upendeleo tena. Anasema wale wacheza rafu nyingi kama vile Baka na watapata kadi nyekundu nyingi sana. Anasema mkimtaka Sele, nakumbuka wimbo wa Mbosso Selemani we Sele, kama unalaana Sele na unakaa benchi Sele. Dickson wewe mapema.
Wameanza mapema kumwambia Sele kwamba kuna kipindi nakumbuka Zimbwe, unajua Yanga wamewafanyia ubaya ubwela.
Zimbwe Junior.
Ile tukio la Simba kubwa waliofanyaga Yanga ile la kumchukua Morrison kipindi kile, kwa kuna kesi kama unakumbuka, hadi wakawa wanamuita wakili msomi. Kuna neno moja likaanzaga wakili msomi, tokeaga kwa Morrison lile.
Okay.
Nakumbuka sana. Kwa hiyo Simba walikujaga wakamuondoa Morrison, Yanga kuanzia pale walikuwa kama wanajilasi. Japokuwa kuna matukio mengi ambayo yalitokea, wamebiana sana wachezaji.
Aha.
Lakini hapa katikati nimeona kama Yanga akiwa akiwabiti sana Simba. Ameanza kwa Jelas Jonas Mkude 2023, amekuja kwa Zimbwe hapa katikati. Zimbwe anaondoka, mashabiki wa Simba kwa wanasema, mbona unakaa benchi? Umeondoka Simba ulikuwa na nafasi, umeenda Yanga uchezi. Kwa hiyo kumekuwa na hizo scenario. Si Yanga wakaja kwa Mwinyi wakamchukua Chama Clatous kama unakumbuka, akitokea Simba. Wamekuja sasa hivi Sulemani Mwalimu. Kwa hiyo kumekuwa na kuibiana ibiana wachezaji, na akienda unakumbuka Chama alivyokuwa Yanga, wakawa wanasema kashazeeka bwana Chama. Sio Chama yule wa Simba, kashaisha.
Like,
Chama alivyorudi Simba, ni mchezaji mzuri kweli kweli, hakuna kama Chama Simba.
Tena wameweza kumsifia kwa mazuri.
Kocha kama unashindwa kuingia kwenye mfumo wa Chama, wewe uondoke, Chama muache. Kwa hiyo kuna hizo scenario, ndio maana nikasema mwanzo Sulemani Mwalimu kama hata deliver kile ambacho mashabiki wengi wanakitarajia, anaweza akawa ni mmoja kati ya mtu ambaye ataimbwa sana kwenye ligi kuu.
Wanakitarajia. Okay. Sawa, tuangalie hapa kabla hatujamsikiliza Jemedari Mwalimu, Jemedari Saidi.
Jemedari Saidi.
Oh, Selemani Mwalimu imenikaa.
Side.
Sawa, tukiangalia kwa
Unaona kule wanani lakini JKT.
no, wamevalia sare kabisa.
Watu wanani wale? Watu wa Kwata.
Okay. Sawa, tukiangalia football video support, na najaribu tu kufafanua kwa ufupi ili tupate kuelewa kwamba utakapotuma maoni yako bwana, ujue ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa. FVS imekuja kuongeza msaada wa teknolojia katika kufanya maamuzi ya waamuzi, maamuzi ya waamuzi tofauti na VAR. FVS inaruhusu kocha kuomba mapitio ya tukio, kisha mwamuzi huenda kwenye referee review area kuangalia video na kufanya uamuzi wa mwisho. Na mfumo huu unaweza kusaidia katika matukio makubwa kama kuna goli au hakuna goli, ni penalty au sio penalty, ni kadi nyekundu au ni kadi ya njano. Na faida yake kubwa ni kuwa nafuu zaidi kuliko VAR. FVS ni nafuu kuliko VAR na unaweza kutumia katika mazingira ambayo hayana uwezo wa kuendesha mfumo kamili wa VAR. Changamoto kwa Tanzania ni kwamba ubora na idadi ya kamera. Steve, unajua kwenye kupita huko mtandaoni kuhusiana na hii VAR, wengi I mean hii VS, wengi naona wameshauri kwamba kamera ziongezwe.
Naam.
Hichi kitu nadhani ulikizungumzia jana.
Yeah.
Ya, wanasema kamera ni chache.
Yeah, engo zimekuwa nyingi.
Yeah.
Wana polisi tunavyozungumza, wanachezaji hao?
Sasa
Staili gani?
aha, hiyo itakuwa ya kipolisi polisi.
Wana polisi wanaongoza, wamepata bao la pili wakiwakanda vilivyo JKT Tanzania. Tunaweza tukasema mpaka sasa polisi inasomeka 2 huku kwa JKT Tanzania kalai ama sufuria. Mpaka sasa ni makosa ambayo yamefanywa na mlinzi wa goli zuri sana hilo.
Yani hilo halina, yani halina kelele hilo.
Ni goli zuri sana. Mimi nimependa aliyotoa assist Afinya watu kweli kweli, yani unakuja anakwambia tulia, usiende huko, baki hapa, njoo huku, kamrudisha akatoa bonge moja la pasi. Tunavyozungumza Polisi 2, JKT Tanzania hawajapata kitu.
Okay, Mlai anasema kwani Azam wanacheza lini dada Salome?
Leo hiyo.
Wanacheza leo. Ni kuanzia saa ngapi?
Saa 3, inabidi akae sana macho.
Mlai saa 3 Azam wanacheza.
Kama huwa unawaigi kwa kulala leo utabidi ukae hadi saa 5 usiku.
Sawa. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa VS inaonekana kwamba ni ubora na idadi ya kamera. Kama tukio halijanaswa vizuri, mwamuzi anaweza kwenda kwenye monitor lakini akakosa picha inayotosha kubadili uamuzi. Na pia kuna umuhimu wa kuwapa mafunzo ya kutosha waamuzi, na TFF inapaswa kuweka mfumo wa kukusanya takwimu za FVS, idadi ya reviews, maamuzi yaliyobadilishwa, muda uliotumika na changamoto za kiufundi ili kupima kama mfumo unafanya kazi kwa ufanisi. Hiyo ni kwa ufupi tu kuhusiana na hii FVS bwana. Tuangalie sasa kile alichokizungumzia Jemedari Mwalimu,
Saidi.
Jemedari Saidi. Jamani, ili jina la mwalimu limenikaa kweli kweli. Amezungumzia, maana ukipita mtandaoni bwana, habari kubwa ni FVS, yani watu wamejua kuzungumzia hiyo kweli kweli. Huyo apate ndio tukamsikie.
Ametoa video yake akitoa maelezo au maelekezo ya nini cha kufuata au nini cha kufanya baada ya, lakini kwa upande wa wawekezaji na wenyewe watakuwa na wajumbe, haikutaja idadi, lakini watakuwa pungufu ya wajumbe wale ambao wanatokana na asilimia 51. Kwa hiyo asilimia 49 sasa zinakwenda kuwa shared miongoni mwa wawekezaji wasiopungua watatu na ambao hawatozidi watano. Sasa maana yake nini? Maana yake kwamba wajumbe
Okay, nimepata changamoto kidogo hapo lakini sio mbaya. Ngoja nitapita na ujumbe, sauti imegoma kabisa. Okay, Jemedari Saidi anasema nimelazimika kufafanua tena kuhusiana na taarifa ya katibu mkuu wa BMT kwa kuwa kuna upotoshaji mkubwa unaendelea. Na kwanza akisema bodi ya Simba anasema bodi ya Simba haipo. Okay, sawa. Jemedari Saidi anasema nina taarifa kwamba kuna mechi zimekosa huduma ya Football Video Support FVS. Mfano ni Kagera Sugar iliyocheza na Singida jana usiku, lakini hii haiondoi kazi nzuri ambayo FVS imefanya mpaka sasa, na TFF wanastahili pongezi kwa kuleta teknolojia hii kwenye ligi yetu.
Anaendelea kusema kwamba muhimu sasa ni kuhakikisha inapatikana kwenye kila mechi na msimu mzima, tusiende mbele ikaanza zengwe inapatikana baadhi ya mechi au mechi za maamuzi. Unasikia kavideo kameharibika, sijui wakati kanasafirishwa kutoka Geita kuja Dodoma itaharibika maana nzima. Anamalizia kwa kusema ukizoea vya kunyonga, vya kuchinja huviwezi. Haya sasa kwako Steve ni kutupie mpira bwana. Yeye anasema kwamba kuna mechi ambazo anasema kwamba FVS haikutumika, lakini anasema hiyo sio sababu.
Ni mawazo yake ambayo ameweza kuyatoa. Lakini jana nimeangalia mchezo wa Singida dhidi ya Kagera Sugar. Kuna baadhi ya matukio pia naweza nikawa nakubaliana naye, japokuwa hatujaona uthibitisho wa moja kwa moja kwamba ni kweli ilikuwa VS haipo kwenye mchezo wa siku ya jana, kwa sababu nilikuwa nikiangalia ule mchezo, baadhi ya matukio refari alikuwa haendi. Kama nakumbuka vizuri, kumbukumbu zangu zipo sawa, refari hiyo jana alikuwa Tatu Malogo, kama kumbukumbu zangu zipo sawa. Alikuwa kuna baadhi ya matukio anashindwa kwenda kuyang'amua kwenye VAR. Kuna muda kuna tukio lilitokea dakika ya 90 na 4 kama sikosei ya mchezo, ambako Singida wao walipata kona, lakini wao timu ya Kagera Sugar mabeki wao kuna beki mmoja alipigwa kiwiko kabisa, alipigwa kiwiko kilionekana. Mashabiki wachezaji wote wakina Kante na wengine walikuwa wanamshawishi refari aende akaangalie kwenye VAR, VS VS akaangalie kwamba kuna mtu wetu mchezaji wetu kapigwa hadi zikawa zinaonekana pale chini alikokaa kama anatoka na damu kwenye paji lake la uso hivi maeneo ya usoni.
VS.
Lakini refari tuliona hakwenda, yani aliendelea kukazia msimamo wake kwamba hii ni kona, yani kona lazima ipigwe. Wale walikuwa wanasema kwamba bwana huyu kipindi anaondoka kapigwa kipepsi, kwa hiyo iwe faulo iende kwa hii kona isipigwe, lakini aligoma, na ulikuwa ni mzozo ambao ulitokea pale kama dakika 3 hivi karibia, kwa sababu mpira uliisha dakika 90 zikaongezwa dakika 5, mpira ulichezeka mpaka dakika 111 mchezo wa jana.
Ese.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekiongelea Jemedari Saidi kwa lile tukio ambalo lilitokea mwishoni. Naweza nikawa naungana naye kwa kiasi, japokuwa sina 100% kwamba haikuwepo kabisa. Inawezekana ilikuwepo, lakini ilisumbua matatizo ya kimtandao. Lakini imekuwa na mijadala mingi bado kwamba VS kuna baadhi ya mechi, na sasa hivi imekuwa kama ni mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii kwamba VS jana kumbe kuna baadhi ya mechi nyingi haijafungwa, hata mechi ya Simba nimesikia watu wanasema hata mechi ya Simba VS haikuwepo bwana. Kwa hiyo kumekuwa na kelele nyingi kwenye mitandao ya kijamii.
Sawa, kuhusiana na hichi alichokiandika na kuelezea, kuna baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuandika hapa. Kuna huyu anasema aliyekuwa anabebwa tumeanza kumjua sasa. Wewe umeanza kumjua?
Mi bado.
Wanataka wakuchonganishe. Okay, mtu akaja akaendeleza mjadala hapa akasema kweli kabisa, maana kuna mmoja magoli yote aliyofunga hakuna lililokataliwa. So huwa anashinda, sio huwa analishinda kihalali. Ila kuna mwingine juzi tu tumeona goli limekataliwa na goli lingine halali kafungwa. Kwa hiyo tushukuru hii video support, maana timu zingenyongwa sana, hasa Namungo huwa wana bahati mbaya ya kudhulumiwa. Eti wana Namungo ni kweli mna Haya, mwingine kaendeleza mjadala akasema lakini wameshinda mechi zao, ngoja ifanye kazi upande wa pili. Comment bwana anasema nachojua katika mechi za Utopolo na Alizeti hutakiona. Manake ni mechi ambayo inafuata kati ya Yanga na Singida.
Na Singida.
Anasema hutakiona na hicho ki laptop wenyewe anaita.
Kinini sasa? Jamani, hebu muwe kidogo hata mnatoa credit basi kwa walioweka hii jamani.
Aha.
Kama kibanda wengine cha M-Pesa, wengine sio kama kibanda.
Lakini inafanya kazi. Lakini hivyo wanavyosema ni kwamba wanawapa nguvu, unajua. Wanawapa nguvu ya kuweza kuboresha zaidi. Japokuwa kwa
Wanawapa nguvu au wanawavunja moyo kwa sababu watu wamepambana.
watu wanapambana, lakini kuna wakati mwingine ukiwa unapambana ukapata sana, yani watu wakakusifia sana, yani usipokuwa na msimamo unaweza ukabweteka ukaona umeshamaliza. Lakini watu wanavyokukandia, yani utataka kufanya yani nionekane bora.
Kwa hiyo hiki kinachoendelea wanafanywa
Okay.
Yani Wanawapondea lakini wanawapa mbinu.
Kuonekana bora.
Hawa wanawapa mbinu bodi kwamba bodi wanajua kumbe hapa ndio penye tatizo. Unajua wakati mwingine mtu hata akitoa negative comment inaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho watu wanafikiria. Kwa hiyo negative comment pia ni nzuri kuliko ile kutokuwa na mrejesho kabisa. Kwa hiyo anasema nachojua katika mechi za Utopolo na Alizeti hatutakiona, na kikiwepo basi watasema kibovu. Jana tumeona Kagera na Singida, kwa nini hakikutumika? Basi Kagera wakate rufaa, maana tushaanza kuona malengo ni nini.
Sasa hiyo bora imekuwa kwa Kagera na Singida. Sasa hiyo ingekuwa kwenye timu kubwa na timu ndogo.
Na ni kama kuna timu ambayo wanaitarget hapa lakini hawahitaji moja kwa moja. Mtu endelee na comment, naweza nikaipata.
Yani na mimi naanza kuelewa.
Kuna mwingine hapa anasemaje? Uzuri tumeshafahamu timu ipi ilizoea vya kunyonga milio, imeshaanza mapema kabisa. Kabla ya FVS haijaanza ilitolewa ufafanuzi kabisa, itatumika kwa 90% ya michezo ya ligi kuu. Sasa kwa nini ushangae isipotumika kwa baadhi ya michezo? Umeona lakini hapo kwamba walisema kabla haijaanza walisema kwamba itatumika kwa 90%. Kwa hiyo ile 10% pengine ni kwa hizo mechi ambazo haijatumika. Sasa anauliza kwa nini ushangae isipotumika kwa baadhi ya michezo? Kwa sababu sio kwamba inatumika kwa 100%.
Mia zote. Sasa bora sasa hivyo ndo wataanza kuwachanganya watu. Yaani kwa nini 90?
Ndio wanaendelea kuboresha hatua kwa hatua.
No, yani bora mmalize kabisa, kwa sababu kama kuna baadhi ya mechi mtaweka, alafu baadhi ya mechi hamtaweka, manake mechi ambazo hamtaweka muone kwamba mtaenda kuwanyonya wale ambao hawamkuwekea hiyo VAR, VS.
Hivi mfano tunaamini watoto wadogo huwa wanaiga zaidi kwa watu wazima.
Yeah.
Yaani ukitaka mtoto mdogo aache tabia fulani ni unaweza ukamuonya sawa, anaweza akaacha, lakini ni vizuri pia ukamuonya huyu mkubwa kwa sababu yeye ndio huyu mdogo anaiga zaidi mfano kwake. Kwa hiyo pengine ndio maana
Ndio maana.
Haya, kuna huyu mwingine anasema kumbe iliondoka kumfuata mnyama Mwanza, sasa jamaa wa Singida kapiga mtu kapona. Haya, anasema kuna changamoto ya muda kupotea, lakini addition time inakuwa dakika 2 au 4. Hii nayo muizungumzie. Hii Steve unaizungumziaje?
Yeah.
Hii comment nimeiona pia watu wengi wameizungumzia kwamba ule muda ambao mwamuzi anaenda kuomba review kuangalia tukio, mchezo unasimama kwa muda. Halafu labda tuseme zimetumika dakika 2 au 3. Baada ya pale mechi inaendelea. Halafu dakika zinazokuja kuongezwa zinakuwa wakati mwingine hazifidii ule muda uliopotea. Sasa watu ndio wanasema izungumziwe hapa.
Kweli. Hicho ni kitu cha msingi ambacho kama shirikisho la mpira wa miguu TFF, lakini pia bodi ya ligi inapaswa kukiangalia. Nimeangalia kumekuwa na changamoto kubwa kwa marefa wetu wa Tanzania. Sio tu kuanzia VAR ianze, kumekuwa na scenario ambazo zinatokea uwanjani kabisa, utaona kuna upotezaji wa muda mrefu. Lakini mwisho wa siku kama yani, na nimeshuhudia kwenye timu hizi mbili, kama Simba ameshinda ama Yanga ameshinda mchezo, hata kama kulikuwa watu wamelala, zitaongezwa dakika 3 mwisho 5. Ila kama Simba ama Yanga alikuwa mechi hiyo amefungwa, sasa zikaongezwa dakika 8. Na imekuwa ni nadra sana kuona haya mambo yakitokea. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu angefanya tu kama kuiga sio kubaya, na tunajua vyote hivi wanaviiga kutoka. Tumeangalia kombe la dunia, mechi kipindi cha kwanza kama mpira ulisimama haukutembea, natakiwa mpira uchezwe dakika zote 90. Tunaona kuna kuongezwa kwa muda dakika nyingi, wanaongeza hata dakika 15. Yaani kama nyinyi mtalala, refa na count dakika zake. Dakika 10 kama mtalala sana, VAR kama imetumika, kama VS imetumika, tunajua refa, kwa hiyo inabidi uangalie muda wako. Unautunza muda, unakuja unautumia. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanatakiwa tu wenyewe TFF na marefali pia wakiweze, kwa sababu kutakuwa kuna upotezaji wa muda mwingi. Tunaangalia mechi nyingi hadi juzi ya Simba, jana Simba dhidi ya nani, kuna muda kuna nani VS imetumika mara sio mara moja sio mara mbili, lakini mwisho wa siku zimeongezwa dakika chache. Kwa hiyo hiki pia ni kitu kizuri ambacho amekizungumza.
Steve, unaweza kuwatajia namba ya simu, wanaweza wakapiga simu kutoa maoni au wakatuma ujumbe mfupi kwa ajili ya kushiriki hili swali. FVS imekuja kubadilisha mbadala wa waamuzi.
Sawa, nambari ya simu ambayo unayo nafasi kubwa kabisa ya kuendelea kushare nasi na kushiriki humu ndani kwa kupiga simu yako na kutuma ujumbe mfupi ni 06 24 09 40 59. Ndarudia 06 24 09 40 59. Hiyo ndio nambari.
Sawa, nikiangalia comment nyingine hapa anasema sasa nimeamini hii FVS ni mpango maalum umekuja kuwaangamiza Simba kwa makusudi. Haya, mwenzake kaendeleza mjadala hapa akamwambia hao Simba wana nini cha ajabu? Kamuuliza. Wakati mwingine wanasema yule anayelalamika sana ndiye mwenye matatizo.
Yaani kwa nini yani mnalalamika na mechi zote mmeshinda?
Hilo ndio swali la kujiuliza.
Kwa sababu mmeshinda mechi zote.
Hilo ndio swali la kujiuliza.
Sasa hapo wanalalamika hivyo wameshinda. Sasa nawaza wakifungwa itakuwaje?
Na sasa hiyo inakuwaje? Na hiyo ndio inayofanya sasa watu waone kwamba wao ndio walikuwa wanabebwa.
Na nilikuwa siku moja nimekaa naongea na watu, napiga story, nikawa najiuliza kwa nini Simba wamekuwa wakibadilika badilika, yani kila mwaka wanavyoenda mashabiki kuna lawama wanazipeleka sehemu. Mfano msimu uliopita wao wanaamini wamekosa ubingwa kana mashabiki kwa sababu ya marefa wamewanyonya. Yani kuna kipindi ambacho wanakaa wanalalamika, wanasema tumekosa ubingwa kwa sababu labda ya viongozi wetu Mangungu. Kuna kipindi Mangungu bwana atoke hivi na hivi. Kwa hiyo kumekuwa na lawama ambazo hazieleweki. Msimu uliopita wenyewe walikuwa ndo timu ambayo ilikuwa inalia zaidi, wakiamini wamenyonywa zaidi na marefa, lakini ukija kuangalia baadhi ya mechi zao wenyewe ambazo walikuwa wanacheza, walikuwa wananufaika na marefali wa hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa nashindwa kuelewa inakuwaje haya malalamiko ambayo wanaendelea kuyalalamikia.
Ehe, ndio hicho kinachofanya sasa watu waamini kwamba pengine wao ndio walikuwa wanabebwa. Sasa kama wameshinda, maanake walikuwa wanataka pengine wapate magoli mengi zaidi. Tutajua tu. Mechi ya Uto na Singida, Pamba na Dodoma, sijui kama tutaona hii kama jana haikutumika. Haya, ngoja nitafute comment nyingine. Kuna huyu anasema hongera TFF, ila sasa ule muda unaopotea haufidiwi unavyopasa kwenye dakika za nyongeza. Umeona eh? Kuna mwingine tena amezungumzia huo muda ambao unapotea.
Yeah.
Haya, mwingine hapa anasema sahihi na Azam wajitahidi kamera hasa za pembeni kuona offside au no offside. Inataka kamera za pembeni, kitu ambacho kilishindikana katika mechi ya Namungo versus Yanga. Lile goli la Yanga ni sisikii tu kusema offside. Haya. Kuna huyu mwingine tena amerudia ishu ya muda, anasema ila kuna ishu ya kuongeza dakika zilizopotea. Waamuzi waongeze dakika chache, waamuzi wanaongeza dakika chache ukilinganisha na muda uliopotea kwenye dakika 90. Unajua kwa nini nasema hizi komenti zinawasaidia bodi?
Ndio.
Kama hivi wanajua sawa imekuja, yani wanasema ndio ile wanasema kwamba kizuri hakikosi kasoro.
Kasoro.
Kwa hiyo hizi kasoro watu wanazozitoa ndo zinaifanya bodi sasa kuboresha, kwamba wanajua tukifanya hichi changamoto inaweza kuwa hii na tutafix kwa namna hii hapa.
Ndio.
Ya tuangalie comment nyingine.
Ni kweli kabisa. Kwa inabidi wajitathmini bwana.
Yeah.
Ndugu zetu
Lakini ni kazi kubwa walioifanya kiukweli.
wamepambana, yani tukiongea yote lakini uhalisia ni kwamba bodi ya ligi pamoja na TFF wamefanya juhudi, kwa sababu ni nchi ambayo kwa ukanda wetu huu ni nchi ya kwanza kuanza kutumia hii teknolojia.
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo sio jambo dogo hata kidogo kwa sasa hivi, japokuwa yani nchi yetu ni nchi ambayo jambo lote ambalo litatokea lazima tuwe tuna maneno, yani maneno lazima yaongeleke. Yani kwa sababu ni nchi ambayo ina timu mbili ambazo ni kubwa na kila timu inaamini yenyewe ni bora kuliko mwenzie.
Ni mwenzieke.
Kwa hiyo hapa ndo tofauti iliyopo, na kila mtu hataki kuwa mnyonge kwa mwenzie. Kwa hiyo yani hata siku moja huwezi kukuta Yanga na Simba wameungana, hata kama jambo linataka liwafeve wote. Yani jambo ambalo linaweza likawa wote kwao ni bora. Kwa sababu ukiangalia kwenye historia wanasema kuna kipindi michuano ya Kagame, Simba na Yanga wote waliona kama hawalipwi vizuri, afu wenyewe ile michuano wanaifanya inakuwa mikubwa. Wakakubaliana bwana, tusiingize timu, tusicheze. Mmoja akamsaliti mwenzie.
Shida ndo inakuja hapo.
Shida ikaanzia hapo hapo. Mmoja akamsaliti mwenzie, kaingia uwanjani kacheza, huyu mwingine akaja akapigwa bani kwamba alikimbia mashindano.
Akapiga.
Kwa hiyo hizi timu bwana, Kuanzia uongozi juu, mashabiki wameshazoea haya mambo, yani wenyewe wameshazoea.
Wanaona ni ya kawaida.
Yani kuongea kwao ni jambo la kawaida, na wasipoongea hawawi na amani.
Haya, kuna mwingine anasema lakini pamoja na hayo yote wachambuzi uchwara wamechukia kwa sababu kawakosesha content.
Nani sasa? VS. Sema naye ilikuwa ina watu.
Kwamba ndio manake ila malalamiko yalikuwa mengi. Unajua sasa hivi wanalalamika lakini sio kama ya kipindi cha nyuma.
Ilikuwa ina watu kwa sababu walichozungumza watu tulikuwa tunasubiri mechi tu iishe,
Ehe, waanze kuchambua sasa.
tuanze kuruka na waamuzi. Tunaruka nao huko huko juu, yani wewe mwamuzi tunakufuata huko huko juu uliko. Yani sisi hatuna muda wa kupoteza.
Hakuna kumsubiria chini.
Hakuna kumsubiria chini. Yani sasa hivi ingiwa ni Arajiga, mkono, sijui nani. Yani sasa hivi ingiwa tatu malogo bwana, pale hamna kitu pale.
Haya.
Angalia, kwa hiyo imepunguza vitu.
Sawa, kuna mtu hapa anasema ya ni jambo jema na Watanzania, kama we ni Mtanzania huu ujumbe unakuhusu. Anasema na Watanzania tujifunze pia kupongeza mtu anapofanya vizuri, sio tu kusubiri afanye makosa ndio tukosoe, ila wajitahidi kila mchezo hiyo video support iwepo, maana hata mchezo tu wa jana Kagera dhidi ya Singida haikuwepo.
Ya, tujifunze.
Kwa hiyo wajitahidi iwepo kila mchezo ili tu balance. Unajua hapa nimefikiria nikawaza, inawezekana kwa kuwa imeanza na ubora unaweza usiwe ni mkubwa sana. Kwa hiyo vile ambavyo kwa baadhi ya mechi haitumiki, pengine wanaangazia ile mechi kubwa ya siku. Kama jana tulivyoona mechi kubwa ilikuwa ni ya Simba na Pamba, tukiangalia mechi kubwa ya leo ni Yanga na Coastal. Pengine wanalenga hivyo, lakini mi naamini muda unavyokwenda kila kitu kitakaa sawa, kila kitu kitakaa katika mstari.
Au nilikuwa na shauri tu, wangi wanafanya kitu kimoja.
Ndio.
Kabla ya mchezo, michezo yote zinaonyeshwa. Kabla ya mchezo, kama mfano tunaona wenzetu wakiwa wanafanya hivyo. Kabla ya mchezo wawe wanaonyesha basi. Kwa sababu mechi kubwa kama mfano kombe la dunia, klabu bingwa, kabla ya mchezo hujaanza wanavyotambulisha vile vikosi kwamba kitawa kikosi cha hawa hawa, wanataja waamuzi hawa kwenye VAR atakuwepo huyu na huyu. Sasa hivi wafanye hivyo. Bwana, marefali ni hawa, lakini kwenye VS inaonyeshwa VS pale ilivyo, watao kuwepo ni hawa, kwa watu tuone ipo.
Mjithibitishie kwamba inafanya kazi.
Mjithibitishie. Kwamba ikisema bwana haikuwepo, watu wanasema wanatoa sana, watu wanatoa listi zao bwana VS kabla ya mchezo ilikuwepo, wewe maneno yao umeyatoa wapi ndugu yetu?
Haya, hapo hapo ulipozungumzia kuna comment hapa inaendana na hayo, anasema swali langu ni hivi, hakuna uwezekano wa yule mtu anayeendesha ile video support pale akamuita mwamuzi wakati kama kuna tukio muhimu, kwa hiyo iwe mpaka kocha amshawishi? Yaani kama tukio limefanyika na kocha hajasema lichekiwe, kumbe litapita hivi hivi.
Wewe kocha mwambie ndio uwe makini na timu yako.
Na maamuzi ya kocha ndio ya mwisho.
Kwa hiyo kocha ndo ukiona, kwa sababu pale kocha naye ana video ambayo anakuwa anatazama mchezo. Kwa hiyo akiona tukio lina utata. Na mimi kilichonishangaza ni kuweka matukio manne pekee kwenye mchezo, afu dakika ni nyingi 90. Yaani unalazimika kuita matukio manne.
Sasa kama ndio mwamuzi anaitwa, na hapa labda pengine waliangalia hilo swala la muda kwamba wakimuita zaidi ya mara 4 muda unazidi kupotea, kwa hiyo yani inakuwa
Na sasa yani mawazo yangu kwamba inaweza katokea matukio mengi afu makubwa, refa akashindwa, labda tumeona tukio la kwanza likawa sisi kwetu halikuwa kubwa sana kiasi hicho, likapita, likaja tukio la pili pia likapita, tukawa tumekuita, afu tukio la nne, la tano likawa ndo kubwa zaidi, afu wewe kuliona, afu sisi ndo muda wetu wa kuita umeisha, itakuwaje sasa?
Hapo itabidi tu busara za refa zifanyike au mtamuita kwa lazima sasa. Manake kama tukio ni kubwa hamwezi kulinyamazia, kama linakuwa kubwa kuliko yaliyopita lazima lishughulikiwe.
Leo ameniangusha kweli JKT leo. Dakika 89, Polisi 2, JKT 1. Yaani kuna mtu tulikuwa tunaongea naye akawa ananiambia leo naona JKT haibuki, na mimi nikamwambia JKT namuona anashinda leo bwana. Sasa kilichokuja kutokea, haya.
Haya, kuna mtu comment ya mwisho hapa nimalizia, anasema mbona kwenye mechi za Simba zote ipo haikosekani, au waombe kucheza saa 3 usiku ili ikosekane?
Sasa si yani wanapozungumza mashabiki wa Simba kama Simba kacheza mechi 20, kati ndo kwanza mechi 2, kuna timu zimecheza mechi moja tu mpaka sasa hivi.
Na haya malalamiko yao sasa, kama ni ushabiki, kama ni mawazo, ndio yanafanya ionekane kwamba bwana wao ndio kama timu iliyokuwa inabebwa kwa mawazo ya watu, sio mawazo yangu, watu wanavyokuwa wanazungumza hivyo. Steven, dakika 50 zimeondoka baada ya kugonga 11 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki. Zimesalia dakika chache iweze kugonga 12 kamili.
Dakika 9 zilizosalia.
Dakika 9 eh?
Hisabati ni kwa mzuri pia.
Okay. Hisabati nilifeli nikakimbilia kwenye lugha afu bado inanipiga chenga. Yes, 12 kamili tutajiunga na RFI Swahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Hebu wakumbushe leo tulizungumzia vitu gani bwana kwenye kipindi hiki cha Dimba la Michezo?
Yes, hili ilikuwa ni dimba la michezo na yapo mengi ambayo tulikuwa tukiyazungumza. Tulianza habari za kimichezo za hapa nyumbani, lakini kubwa kabisa tulimwangazia pia Sulemani Mwalimu, Sele Mwalimu Gomez, vitu ambavyo anavipenda na kila kitu, lakini pia tulienda kuangazia habari za kimataifa. Harry Kane pia tuliweza kumzungumza hapa, taarifa za usajili tuliangalia hapa maendeleo ya timu mbalimbali, lakini pia tukatoa matokeo na ratiba mbalimbali, ambako katika matokeo ya mechi zilizopita tuliangazia mechi za jana. Tuliangalia Simba walicheza jana, tunajua Pamba walicheza na timu zingine ambazo zilicheza, tuliangazia hapo. Lakini pia tuliangalia msimamo wa ligi kuu ambako Simba mpaka sasa hivi akiwa yupo kileleni. Bwana anavyozungumza hapa, Polisi anaongoza 2, zimeongezwa dakika 4, na katika zile 4 2 ndizo ambazo zimebaki. Kwa hiyo Polisi kama matokeo yatabaki hivi, atakuwa yupo nafasi ya 3 katika msimamo wa ligi kuu. Lakini pia tumeangalia ratiba za mechi zijazo ambako Simba dhidi ya kikosi cha Singida Big Stars au Black Stars wataenda kukutana. Lakini pia tukaangalia uchambuzi wa michezo ambako hapa tumeangalia uchambuzi wa mechi kubwa za siku ambako Yanga dhidi ya Coastal Union. Yanga bwana, muda mchache toka hapa ataenda kushuka dimbani. Kwa hiyo tumeangalia hizo, lakini pia tumeangalia tathmini ya matokeo, matarajio ya mechi zijazo ambako Yanga nimekwambia mimi naona anaenda kushinda. Azam pia leo anaenda kushinda.
Wacha tuone.
Tusubiri tuone. Ya, lakini pia maoni ya mashabiki umetoka kuyasoma hapo sasa hivi, lakini mada kubwa ilikuwa mchango wa VS na haya ambayo yanaendelea. Mjadala imekuwa mikubwa kwa baadhi ya mashabiki, lakini viongozi wakiamini VS kama kuna baadhi ya mechi haitumiki, maswali yamekuwa mengi, tatizo ni nini? Baadhi ya mechi hatutumii VS. Kwa hiyo mambo kama haya.
Lakini hapo tayari wao walishasema kwamba VS itatumika kwa 90%. Kwa hiyo hizo 10 tuendelee kuwa wavumilivu.
Tuendelee kula, anakuambia kula mtoli nyama utazikuta chini.
Utazikuta chini. Yeah.
Tuendelee kusubiri tuone mambo yatakuwaje.
Yeah, kwa hiyo zikitimia zile 100% za VS kutumika, basi mambo yote naamini yatakuwa sawa. Nikushukuru sana kwa wewe ambaye tumekuwa pamoja tangu pale tulipoanza kipindi hiki 10 kamili hadi sasa zimesalia dakika chache kugonga 12 kamili. Shukrani za dhati zikufikia wewe uliyetutegea sikio, uliyetufuatilia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, TikTok huko, na wewe uliyetuma ujumbe wako mfupi, uliyetoa maoni yako kwa namna yoyote ambayo umeshiriki pamoja nasi. Basi tuseme ni asante. Steve, vipi mechi kubwa ya leo hawajatoa kikosi jamani?
Ya, ni kwa mashabiki wa Yanga.